Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika Hatua Sessions, na kwa leo utakuwa nami Anna Kirigiti kama mzazi au mshauri. Ningependa kuzungumzia jambo moja ambalo linahusiana na fedha. Familia nyingi sana zinapata changamoto kwa maana ya kwamba unakuta mtoto amezaliwa na kukulia katika familia yenye uchumi wa chini au uchumi wa kati, na unakuta kwamba wengi wanashindwa kujua wanatokaje hapo ili waweze kufanikiwa kuingia katika uchumi wa juu na pengine katika utajiri. Changamoto kubwa ambayo watu wengi tunakutana nayo ni pale kwamba unakuta tunalazimika kujifunza wenyewe namna ya kuzitafuta pesa na namna ya kuzitumia na pengine hata kuzizalisha zaidi. Kwa hiyo ninachopenda kukushauri mzazi ni kwamba mara tu unapokuwa na mtoto wako unapoona kwamba ana uwezo wa kutazama katuni na akazielewa, huo ni wakati sahihi wa kuanza kumfundisha kuhusiana na elimu ya fedha. Mfundishe namna ya kutafuta fedha, mfundishe namna ya kuzalisha fedha, lakini pia mfundishe kuhusu matumizi. Njia rahisi zaidi ya kuweza kumfundisha kuhusu matumizi ni kumfundisha kutengeneza bajeti ndogo tu kulingana na umri wake. Kadri anavyoendelea kukua, utaendelea kumuongezea mahitaji na matumizi kulingana na umri wake. Kwa hiyo akiweza kujifunza namna ya kutafuta pesa, akajifunza namna ya kuzalisha fedha, akajifunza kupanga matumizi yake pamoja na kuweka akiba, maana yake unakuwa umeshamjengea msingi mzuri wa kujizalishia uchumi wake au wa kujikuza katika nyanja nzima ya uchumi. Kwa hiyo hii itamrahisishia safari yake ya mafanikio ya kiuchumi, kwa sababu atakuwa katika hayo unayomfundisha. Atafanya makosa mengi katikati ya hiyo safari, lakini pia atakuwa na nafasi ya kufanya marekebisho muhimu. Kwa hiyo mpaka anafikia umri pengine wa miaka 30 au 40, tayari anakuwa na uzoefu wa kutosha, anajua nikifanya hivi itaathiri uchumi wangu, anajua aepuke nini, anajua kabisa kwamba awekeze nguvu zaidi kwenye eneo gani, na hatimaye utakuta kwamba mtoto au mwanao anakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuwa na uchumi mzuri. Niliwahi kusoma kitabu fulani kimeandikwa na Mchungaji Tayo Ayodele, anasema Breaking the Cycle of Poverty, kuvunja mnyororo wa umaskini. Miongoni mwa mambo ambayo alisisitiza ni kumfundisha mtoto mapema kabisa kuhusiana na masuala mazima ya fedha ili aweze kukua nayo. Kwa hiyo jitahidi pia kama mzazi kuhakikisha kwamba hata yale ambayo wewe hukufundishwa ulipokuwa mtoto, basi jitahidi usimnyime mwanao nafasi hiyo ili yeye aweze kuwa bora zaidi, aweze kuvunja minyororo ya umaskini katika familia au ukoo wako wewe. Kwa hiyo niendelee kukusisitiza kwamba ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unamjenga mtoto wako na kuhakikisha kwamba anakuwa bora zaidi katika masuala mazima ya kiuchumi. Ni jambo ambalo linawezekana kabisa na ninakutia moyo bila kuangalia hali ambayo wewe kama mzazi umekulia. Unaweza kabisa kuhakikisha kwamba mtoto wako anakuwa mtu bora zaidi kiuchumi. Nikukaribishe katika kufuatilia vipindi vyetu vingine vinavyofuata. Kwa leo niseme asante sana na Mungu akubariki.